Utujuzi yaliyojiri katika habari za uchumi na biashara kwa siku hii ya leo. Karibu.
Wa hazina ambaye kuna tamko ametoa kuhusiana na fedha kupotea katika mifuko ya watu na katika mizunguko mingine ya kibiashara. Msajili wa hazina Laurence Mafuru amesema mikopo mibovu iliyotolewa na benki za kibiashara kwa wateja imeathiri mzunguko wa fedha nchini na utendaji wa benki hizo. Akitoa ufafanuzi juu ya uamuzi wa serikali kuondoa shilingi bilioni 515 kwenye benki za kibiashara na kuzipeleka Benki Kuu, Mafuru amesema benki za biashara zina jumla ya mikopo mibaya ya shilingi trilioni 1.4 ambayo imeathiri mzunguko wa fedha kwenye uchumi.
Kama pesa zile zilipokuwa kwenye mabenki ya biashara walikuwa wanakopeshana wao kwa wao na wakati mwingine kuikopesha serikali. Hata sasa hivi wanaweza kuzikopa kutoka Benki Kuu. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna wakopaji ambao wamekopa jumla ya trilioni 1.4 kutoka kwenye mabenki, hawajarudisha hizo fedha, wamezitoa kwenye mfumo wa benki. Sijui mnanisikiliza vizuri. Sasa maana yake ni kwamba kama tunatafuta tatizo leo, kwa nini mabenki yanachechemea? Ni kwamba kuna 1.4 trillion imeondoka kwenye mzunguko, haipo, watu wamekopa hawalipi, na hali hii inaendelea. Hiyo nimesema ni mwezi wa Septemba, lakini kila mwezi anaibuka mteja mwingine ambaye hajalipa. Kwa hiyo hili linaongezeka unless jitihada za maksudi zifanyike za kurudisha ile mikopo iliyokopwa. Kwa kama mtu anatafuta tatizo, kwa nini mabenki yana struggle sasa hivi na mengine yanafungwa? Na mimi nitasema kwa uhakika kabisa, moja wa benki ambayo imefungwa ni benki ya serikali, iko chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Moja ya matatizo ambayo yameiletea matatizo huko nyuma kuanzia miaka 4 5 iliyopita ni mikopo mibovu ambayo ilikuwa hailipwi.
Shirika.